Hivi karibuni tumeweza kuona Paul Makonda akitupiwa lawama na viongozi ambao wanasimamia haki za kibinadamu kwa kuweza kutumia madaraka yake vibaya, na hii imekwenda viral sana na watu wengi kuweza kujiuliza kwa nini Makonda tu amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa, amekuwa ni mtu ambaye anapigwa vita kila kukicha. Na hata kama unakumbuka tume hii bwana ilishawahi kumshutumu Makonda kwa kuweza kumdhalilisha mwanamke ambaye baadaye Paul Makonda alikuja kusema ukiona watu wanawatetea watu wa namna hiyo basi wako nao pamoja. So bana, raundi hii Paul Makonda pia ametupiwa lawama hizo na wengi wakaja juu na kuhoji kwa nini Makonda. So bana, kuna video ambayo leo ndio nimekuletea na ndo inaohusisha tukio zima la Paul Makonda mpaka kuweza kulaumiwa kwamba anatumia madaraka vibaya. So bana, hii ni video ambayo Paul Makonda akiweza kumwashia moto kweli kweli huyu mtu. Hebu msikilize alafu tuambie wewe hapo kwenye comment kwamba je, Paul Makonda anakosa gani, ama wewe unahisi kweli Paul Makonda hapo lazima alaumiwe ama atupiwe lawama? Basi uta drop comment hapo chini utatuambia baada ya kuitazama hii video ambayo Paul Makonda akiweza kumwadabisha huyu mtu, na hii ndo video ambayo imemfanya mpaka Paul Makonda kuweza kuambiwa kwamba anatumia madaraka vibaya.
Wakaingia kwenye chama cha ushirika, wakauza nyumba ya Bwana Kalisti. Bwana Kalisti huyu hapo, naomba aelezee.
Nilichukua mkopo.
Ongeza sauti mzee.
Nilichukua mkopo nikiwa kama mwanachama wa Kijenga RC SACCOS, nikiwa ndani ya marejesho, kampuni ya Mangwembe, sijui ilitokana na nini, wakaja kuuza nyumba yangu huku niko ndani ya marejesho. Nilichukua mkopo wa shilingi milioni 3 tu kwenye SACCOS.
Wewe uchukua kwenye SACCOS mkopo wa milioni 3, alafu
Kampuni ya Mangwembe, nikiwa ndani ya marejesho
wakati unaendelea kurejesha
wakaja kuuza nyumba
wakaja kuuza nyumba yako yenye thamani ya shilingi ngapi?
milioni 50.
Yaani mkopo wa milioni 3 wanaenda kuuza nyumba ya milioni 50.
Ndio.
Ni wakina nani?
Kampuni ya Magwembe.
RPC yuko wapi?
Tumemkamata huyo mtu, yupo hapa.
Kamata, tia ndani. Hauna huo muda. Awe ni yoyote anayehusika, kamata, tia ndani. Wala hata hainihusu mimi.
Mheshimiwa na mimi.
Haya, unaweza ukasema ni kivumbi na jasho na kazi inaendelea. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ana
Ni wakina nani?
Kampuni ya Magwembe.
Magwembe.
RPC yuko wapi?
Tumemkamata huyo mtu, yupo hapa.
Kamata, tia ndani. Hauna huo muda. Awe ni yoyote anayehusika, kamata, tia ndani. Wala hata hainihusu mimi.
Mheshimiwa na mimi.
Haya, unaweza ukasema ni kivumbi na jasho na kazi inaendelea. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ana